Okay, tuko na mtangazaji B-DOZEN kutokea kwenye Clouds Media Group, na yeye pia ni mmoja wa watangazaji ambao wameguswa kwa aina yake na yuko tayari hapa katika viwanja vya Karimjee hapa maeneo ya Posta.
Viongozi wa vyama vya watu wenye ulemavu, viongozi wa asasi mbalimbali, mabalozi na Watanzania wote. Historia ya Dr. Reginald Mengi na watu wenye ulemavu imeanza mbali sana.
Pole sana na msiba, B-DOZEN.
Asante, nafikiri ni pole yetu wote wa Tanzania.
Ni zaidi ya robo karne iliyopita akiitetea jamii yetu.
Yeah.
Ukiwa kama kijana na pia umemfahamu Reginald Mengi akiwa kama ni mmoja wa watu ambao ni waanzilishi wa media na vitu kama hivyo, na wewe ni kama mtu ambaye unafanya kazi kwenye media, unamzungumziaje?
Alijitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kuendeleza watu wenye ulemavu kiuchumi, afya, michezo na siasa. Siku zote Dr. Reginald Mengi aliamini katika mambo makuu mawili, utu na upendo kwa watu wenye ulemavu.
Kwangu mimi nilikuwa namtazama kama
Alisema na mkoti, ukimpenda mtu mwenye ulemavu utamlinda, utamheshimu, utamwamini na kuthamini utu wake na mchango wake kwa jamii.
mtu ambaye ameleta mabadiliko makubwa sana hapa nchini, kwa sababu ukifuatilia historia ya Radio One ndio redio ya kwanza ya FM. Kwa maana hiyo, hayo ni mapinduzi makubwa ambayo aliyaweka, na umeona jinsi ambavyo IPP Media ilivyoendelea kukua na kuanzisha vituo vingine vya radio na kuongeza nafasi kwa vijana zaidi, ikaleta changes kwenye entertainment pale East Africa Radio ambapo ilianzishwa.
Hakika kwetu alikuwa ni baba, rafiki, mshauri, mtetezi na mfariji wetu. Dr. Mengi hakusita kuwaonesha marafiki zake kuhusu hisia zake, fikra na matamanio yake juu ya watu wenye ulemavu.
Kwa hiyo ni nguzo moja kubwa ambaye alisimama kama baba yetu, ambaye sasa hivi ametangulia mbele za haki.
Alitumia ushawishi wake kuwaita marafiki zake ili waunge mkono juhudi za kuwakomboa watu wenye ulemavu.
Zaidi ni kumwombea na kuyaenzi yale yote mazuri ambayo ametuachia. Yeah.
Kadhalika, aliweza kutumia mali zake kufanya ushawishi na kupenyeza ajenda za watu wenye ulemavu kwa kutumia viongozi mbalimbali wa kidiplomasia, kisiasa, kidini na hata katika
Pengine labda ulishawahi kupata nafasi ya kukaa ukazungumza naye, huenda labda kuna maneno pia ambayo alishawahi kukuambia au wewe ulishawahi kumshauri na vitu hivyo akavifanyia kazi au ukavifanyia kazi.
Nilitamani sana na bahati mbaya sikupata nafasi hiyo, zaidi ya kumuona tu live mara mbili mara tatu, wakati wa msiba wa Ruge, msiba wa Kibonde.
mifumo ya serikali. Upendo wake mkubwa alionao juu yetu, Dr. Reginald Mengi ulimfanya aanzishe taasisi ya Dr. Reginald Mengi Foundation for Persons with Disability.
Na huwezi kuamini, katika plani zangu za mwaka huu ilikuwa ni at least kuweza kupata nafasi ya kufanya interview na Dr.
Taasisi hii ilikuja baada ya kuwa tunakula chakula cha kila mwaka.
Reginald Mengi, lakini bahati mbaya haikuwa hivyo, lakini mipango ilikuwa sema ndio hivyo, ametangulia mbele za haki na tunamshukuru Mungu kwa kila jambo.
Tukija tunazungumza, tunafurahi, tunacheka. Dokta atawaita marafiki zake kina Shubash na wengine watakuja watatupa
Yeah.
Ukiwa kama kijana ambaye unatafuta na wengi wanakutazama, wanakuangalia na wanatamani kufikia yale malengo ambayo wewe umeyafikia, ni kitu gani ambacho unawashauri kutokana na huu msiba ambao Reginald Mengi ameshatangulia mbele za haki na ameacha vitu vingi ambavyo wengi wanajifunza kutoka kwake?
sapoti, pengine ya vifaa saidizi na kadhalika, wengine watasomesha watoto na kadhalika. Sasa katika tafakuri tukasema, dokta, mbona tutakula tu alafu tutaondoka, tufanye nini? Tulikuwa tunashindwa cha kufanya.
Wewe unawashauri vipi vijana?
Lakini mwaka jana tulipokuwa tunakula chakula, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kama mgeni rasmi.
I say tutafute sana, kwa sababu ukiifuatilia historia ya Dr. Reginald Mengi inakuonesha kabisa unaweza kuwa yeyote yule ukiamua, kama kitabu chake jinsi ambavyo kinasema.
Mheshimiwa Waziri Mkuu akatoa wazo akimwambia marehemu Dr. Reginald Mengi, kwa nini usianzishe taasisi ikabaki kuwa ni chombo cha kuwasaidia watu wenye ulemavu?
Ukiangalia jinsi ambavyo alianza wakati anasoma, kuwa na anaenda shule bila viatu, lakini sasa hivi anatajwa kati ya matajiri wakubwa Afrika.
Na kwa sababu dokta alikuwa msikivu, alisikia na akaanzisha taasisi hiyo ambayo ilizinduliwa mwaka jana, ambayo ililenga kuendeleza utetezi wake kwa watu wenye ulemavu ili kurejesha heshima na utu wetu.
Kwa maana hiyo tusiwe na vijana hususan, tusiwe na ile kitu ambayo iko kwenye akili yetu kwamba mpaka uwe wakishua ndo unaweza kufanikiwa. Nafikiri ushua unautengeneza wewe mwenyewe. Kwa hiyo chochote kinawezekana, na tupige kazi tu, tutafute, tufanye dili za ukweli, unajua, na tuweze kuzisimamia kwa heshima zote, kwa sababu naamini kile ambacho amekianzisha ukakiheshimu, na chenyewe kitakuheshimu, na heshima yake ni kukurudishia mapato.
Nakumbuka mwaka jana katika maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu mkoani Simiyu, taasisi hii pia ilituunga mkono katika kufanikisha, lakini vile vile mkurugenzi wa taasisi alitumia hadhara ile kuwatangazia watu wenye ulemavu juu ya kuanzishwa kwa tuzo, na tuzo hizi.
Alikuwa anajali kila mtu, alikuwa anaongea na kila mtu, hajali kwamba huyu ni mlemavu, huyu ni maskini, huyu ni tajiri. Alikuwa anaongea na kila mtu. Ndio kitu special ambacho naweza kukizungumzia kuhusiana na Dr. Reginald Mengi. Lakini ni mtu ambaye alikuwa na details ya kila kitu ambacho alikuwa anakifanya, alikuwa na details kwenye industry, anajua kila mtu. Kwa hiyo tumepoteza mtu kiukweli.
Wengi wanasema kuwa pigo hili ni la taifa na linatufanya tujifunze vitu vingi sana kutokana na msiba huu ambao umetupata. Ni kitu gani kama wewe kijana ambaye pia unatafuta maisha umejifunza?
Kikubwa ambacho nimejifunza kwake ni kutokata tamaa, kwa sababu ukijaribu kusoma kile kitabu chake na ukaangalia alipotoka na mpaka sasa hivi alipo, yani ni true definition ya hustler ambaye hakati tamaa. Yani angekuwa ni mtu ambaye anakata tamaa asingekuwa hapa, maybe hata sisi tusingekuwepo, kwa sababu kupitia yeye serikali ilimwamini ikampa kibali kwa kuwa na FM station ya kwanza, ikafungua milango hata kwa Clouds wakina Joseph Kusaga kuweza kuona pale pale. Kwa hiyo ni definition ya true hustler, mtu ambaye hakati tamaa, mtu ambaye ametoka kwenye mazingira ya chini mpaka anaenda juu.
Kwa wale ambao pia wanaamini labda huenda mtu mpaka awe ametokea kwenye familia ya kishua hivi ndio labda huenda atatoboa katika maisha. Kwa vijana ambao ni wadogo pia wanatafuta maisha, unawashauri vipi kupitia hichi ambacho Reginald Mengi amekipitia kwenye maisha yake?
Unajua, kufanikiwa kwenye kitu chochote ambacho unakifanya, maamuzi ya kwanza ni wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe ndio akupiga, wewe mwenyewe ndio akusema kwamba mimi nataka kufanikiwa. Ukishafanya maamuzi, vitendo vinafuata. Mimi nifanye nini niweze kufanikiwa? Kwa hiyo kitu ambacho nawaambia watu wa vijana wadogo ambao wanataka kufanya kufanikiwa ni maamuzi yaanzie kichwani kwako, Alafu wewe uanze kuifanyia kazi. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinashindikana, ni wewe mwenyewe tu kufanyia maamuzi.
Amewasaidia wengi kwenda kusoma, amesaidia taasisi mbalimbali, mashule kujengea mabweni, makanisa na misikiti wamesaidiwa na Dr. Reginald Mengi. Nani ambaye hajui mchango wa Dr. Reginald Mengi katika nchi yetu? Ni mchango mkubwa ambao hatuwezi kuelezea. Kwa hiyo tumepata pigo kubwa sana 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 kama watu wenye ulemavu, kama Watanzania, na tutamkumbuka kwa mengi ambayo ameyafanya. Na nadhani kitu ambacho tunaweza kufanya ni kuenzi mawazo yake, kuenzi mawazo yake ya kwamba kwanza kupambana na umaskini, kwamba tuukatae umaskini, lakini pili tusiwe ni watu wa kukata tamaa, tuwe ni watu wa kuthubutu. Na tatu, kwamba utajiri tulionao, kama Mungu anakujalia kuwa na utajiri, ule utajiri sio wa kwako, utumie pia kwa ajili ya manufaa ya watu wengine ambao hawakubahatika kupata huo utajiri. Wewe umepewa kama dhamana tu ya kuushika, lakini ni kwa manufaa ya wote na hasa ambao hawajiwezi. Na ndicho ambacho Dr. Reginald Mengi amekuwa akifanya. Mungu amlaze mahali pema peponi. Nitumie nafasi pia kutoa salamu za rambirambi kwa familia ya Dr. Reginald Mengi, wafanyakazi wote wa IPP na wote ambao tumeguswa na msiba huu. Imekuwa ni msiba mzito sana.